Machi, dunia huadhimisha siku iliyotengwa kukumbatia wanyamapori kwa shughuli mbalimbali kwenye mbuga za wanyama nchini. Mbuga ya kitaifa ya Hells Gate ambayo ni mwenyeji wa WRC inakabiliwa na usumbufu wa kibinadamu huku wito ukitolewa kukumbatia asili. Mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru na maelezo zaidi.
Kama sehemu ya kusherehekea siku ya wanyamapori duniani mwaka huu ambayo mada yake ni kuunganisha watu na vumbuzi wa sayari kwa uhifadhi wa wanyamapori, shirika la wanyamapori nchini la KWS na wadau wengine kote nchini waliandaa shughuli mbalimbali zinazolenga kampeni ya uhamasishaji juu ya wanyamapori na uhifadhi wa mazingira.
Naivasha is known as a hotspot of bushmeat trade, and because now wildlife are wandering and they don't have a secure place to go, people get that chance to snare them and kill them. And this one is really, really affecting the populations of wildlife in the area.
We want to caution our people in terms of the poaching of the animals, eating the bushmeat, because we don't know mostly what we are eating.
Walioshiriki katika maadhimisho haya walitoa wito wa kuwepo kwa juhudi za pamoja kati ya wahifadhi, washirika wa maendeleo na idara za serikali katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo ina athari kali mno.
This landscape is now facing a lot of challenges in terms of change of land use, whereby we are seeing real estates coming up in the dispersal areas like the Kedong and Akira ranges that once were the dispersal areas for this wildlife. So the demarcations and the fencing with electric wires is really, really disrupting the movement of wildlife. And it's a call to the people that they embrace coexistence with wildlife.
Kaunti ya Nakuru inayojivunia kuwepo kwa mbuga za kitaifa na maeneo ya maji nchini imeangaziwa, huku mbuga ya Hells Gate ikitazamiwa kuandaa michuano ya mbio za magari hivi karibuni, hali inayoleta hofu ya utatizaji wa mfumo wa kiikolojia, huku wingi wa binadamu ukitarajiwa kutokana na ushabiki wa mbio hizo.
The main stage of awarding will be done at Hells Gate. So Hells Gate together with the WRC, we will be raising our issues of concerns to them so that we have an environment management plan. Yeah, in case of any issue, how are those negative impacts going to be mitigated against?
We should all conserve the environment as the rally continues. We should look where we litter and also look after the wildlife, since this is the future and our children will come and see that we left a better place than we found it.
Kwingineko, katika kaunti ya Laikipia, zaidi ya watu 200 walishiriki kusafisha kilomita 2 kwenye mto Nanyuki wenye urefu wa kilomita 97 kama sehemu ya shughuli za kuadhimisha siku ya wanyamapori duniani. Mto huo ni kijito kikubwa cha mto Ewaso Nyiro ambao ni mto chanzo cha maisha katika eneo lenye ukame kaskazini mwa Kenya na unategemewa na aina nyingi za wanyamapori.
Na ni kuambia wananchi wanaoishi kando kando ya mto wa Nanyuki ya kwamba tuwe waangalifu, kwa sababu chini yetu kuna watu ambao wanategemea mti, kuna wanyama, mto, kuna wanyama pia wanaotegemea huu mto.
You should always remember that when you are downstream, there's also somebody who's downstream of you. So protecting the water also enables other humans and also animals to enjoy clean water.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.